Today being the 7th of November in our Lord's year 2021. Today we are on the 24th Sunday after Pentecost and 23rd after Trinity. We have special celebrations, one of the major church events, the Harvest Festival. So this is Harvest Festival Sunday for our parish, and we are going to have celebrations.
Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10. Basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Na itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzikia patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku hiyo, Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili, ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathrosi na kutoka Kushi na kutoka Elamu na kutoka Shinari na kutoka Hamathi na kutoka visiwa vya bahari. Hili ndilo neno la Bwana.
Soma kitabu cha Mhubiri, wengi tunajua sura ya 3, anasema kwa kila jambo kuna majira na nyakati, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa hiyo leo basically ni sehemu ya msimu ambayo Mungu ameachilia, na kama unakumbuka habari za Nuhu, wakati alitoka kwenye safina, Mungu alisema muda wa nchi upo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Thamani ya sadaka ambayo unatoa haiko kwenye kiwango unachotoa, ni imani unayoweka wakati unatoa sadaka. Kwa sadaka ina jukumu kubwa sana la kuimarisha uhusiano wetu na Mungu, kama nilivyokuambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unakuwa. Ndio maana nimesema sadaka ina kazi kubwa ya kuimarisha uhusiano wa sisi na Mungu zaidi ya kutengeneza fedha. Ile ni njia tu ya kufanya Mungu anatengeneza fursa ya mimi na wewe kushiriki kwenda kwake, kwa sababu anajua fedha ina nguvu kuliko moyo, na ndio maana hazina ikitangulia mahali, moyo unaenda kule.